Yes, karibu sana tuendelee kuizungumza michezo mtazamaji wa Cawabe Media. Mimi naitwa Ernest Singano, nipo na ndugu yangu hapa brother JUSTIN KESSY, miongoni mwa brother ambao nimetoka nao mbali sana, ni miongoni mwa yeye. Kubwa zaidi, taarifa ni nyingi sana kwenye hiki ambacho kinaendelea cha wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa zinasema kwamba jezi zimevuja, lakini pia taarifa ya Simba kutoka tarehe 27 hadi tarehe 31, hii imekaje? Lakini pia kiujumla maandalizi ya klabu ya Simba yanavyoendelea, lakini pia Young Africans wao kuendea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, mambo yamekaje? Kijana Clement Mzize, taarifa zinasemekana amebaki nyumbani Tanzania. Justin, blaza, upo vizuri?
Mimi namshukuru Mungu. Kama ulivyozungumza kwako ni heri, na mimi najivunia kweli kweli kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa kwa upande wangu. Ya, niko poa kabisa Singano. Karibu sana.
Asante sana bro Justin. Kubwa zaidi ni mengi ya kimichezo ambayo yamekuwa naendelea kuchukua nafasi kwenye hili, nikasema nikutafute angalau nipate na wewe comment yako. Comment yako ipo vipi Justin? Taarifa zinasema kwamba Simba kupelekwa kwa jezi tarehe 31 hadi kutoka tarehe 27, chanzo ni kuvuja kwa jezi. Taarifa kwa mujibu ambazo zinasemekana. Hili kwako Justin limekaaje? Hizi jezi ambazo zinasambaa mtandaoni kwa namna ambavyo kutoka tarehe 27 hadi tarehe 31, lakini usiri wa klabu upo wapi kama ni kweli jezi zimevuja kwa klabu ya Simba? Kwa kweli unalizungumziaje?
Kwanza niweke sawa kidogo kwenye jambo lolote, iwe taasisi au kikundi cha watu, lakini mmekwishajiwekea utaratibu au mwongozo. Kitu cha kwanza cha kuzingatia ni good governance. Kukishakuwa na good governance, yani utawala ulio bora, maana yake mtanufaika na structure ya uendeshaji wa kikundi chenu au taasisi, mtanufaika na usimamizi wa vision yenu. Kwa muda wote katika kufuata zile vision au kuandaa mipango kazi kutokana na wakati husika, zile mission zitaitafuta vision ilipo. Haya ni matunda ya kuwa na nini? Good governance. I say Simba hakuna utawala bora, ila sioni wakinufaika na utawala bora. Kwa sababu sioni manufaa ya utawala bora, ndio maana naona kwamba kunahitajika kukuwe na hiyo setup ya hiyo standard. Na si jambo baya kukumbushana. Kwa nini tukirifaa nyuma hapa, mi si mpenzi wa kuona kiongozi anatoka hadharani na kumlalamikia Singano au shabiki au mwanachama au mdau. Ukiona kuna kosa chemistry, kuna kosa privacy, faragha ile, kuna kosa usiri wenye tija. Kuna muda mnaweza mkaamua jambo lisiwe la siri kwa tija, lakini kuna muda unakosekana usiri ambao hauleti tija kwenye taasisi. Kwa maana yake hapo hakuna good governance au mwongozo uliothabiti. Na hii madhara yake unaweza usiione wewe kwa haraka, kwa sababu tu utaambiwa viongozi wamenunua wachezaji bei mbaya, wanalipa mishahara. Sasa hakuna hiyo excuse ya kufunika mapungufu yasiongelewe kwa sababu tu mimi nina fedha au nachambua vizuri. Kuchambua kwangu vizuri kusibaki kwenye historia. Kunahitajika kuwe na upgrade taarifa zangu, yani naziboresha, lakini vile vile niwe na muendelezo ambao unamfanya mfuatiliaji wa Mavala, Matole, Cawabe anakuwa na enjoy direct. Kuna direct na indirect. Mimi naongelea direct. Sasa madhara ya kutokuwa na good governance, madhara yake huwa yanakuja indirect, sio direct, kwa kificho cha kwamba mtu ana fedha. Sijui kama naongea lugha ngumu, naeleweka eh?
Unaeleweka?
Yes, naeleweka vizuri sana.
Nimewahi shuhudia Kipa kafanya mistake uwanjani, mjumbe wa bodi anaenda Instagram, wow, ana tweet Fudenge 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 na kuita mara tatu, usitake kutujua sijui nini nini nini. What for? Kutaka kuprove nini kwa Justin? Unataka kuprove nini kwa mfuatiliaji wa Cawabe? Ili upate nini kwa mfuatiliaji wa Mavala? Itakuwa faida kwa nani mfuatiliaji wa Matole? So haya yote haya ni hizo nimekwambia athari ambazo ni indirect za kutokuwa na good governance. Ndani ya miaka 5, ukiacha mafanikio ya Simba ya mwaka wa mwisho ya hiyo mitano, mwanzo wake miaka 4 ya mafanikio ya Yanga, mzabuni wa kits kashabadilishwa mara tatu.
Exact.
Sasa faida ya good governance, kwa sababu ile sio taasisi ya mtu, ina 51% ya wanachama na serikali sijui ni nini pale watajua, alafu kuna 49 ya mwekezaji. Mwekezaji anaweza akabaki na tija zake, lakini kwa sababu hii ni taasisi ambayo ina mwelekeo wenye mpangilio wa kibiashara kufuatilia utawala wa kiserikali, mwanachama pengine hajahoji sawa, lakini taarifa ya club yapasa kuweka wazi. Good governance, faida za good governance. Achana na madhara nilokupa indirect. Sasa hizi ni faida, kuwa transparency, kwamba bwana, baada ya kuwa na Fred tumefanya naye miaka 2, tumeachieve hiki, tunarekebisha hapa kwa dau hili, klabu au taasisi inufaike hivi. Tumeingia na Sanani Sunday News, umeelewa eh? Tumetoka kwa Fredinho tumeenda kwa Sunday News. Tunatoka kwa Sunday News kwa sababu taasisi yetu imekuwa kiuchumi, kithamani, kiubora na mafanikio, na sasa tunajivunia kusema asante kwa kumaliza mkataba na Sunday News. Tunaingia kwa J Melody. We good guys.
Yeah, we are good.
Hizo ni faida za good governance, na haitanitisha kufurahia maisha ya good governance kwa sababu nimezaliwa na kulelewa kwenye utawala bora kwetu. Wazazi wangu walikuwa watumishi wakubwa. Yaani naanza tena. Wazazi wangu walikuwa watumishi wakubwa, sio baba yangu au mama yangu, yani wazazi yani wote. Kwa hiyo nimetawaliwa vizuri. Na ndio maana ukinifuatilia naongelea misingi tu, uchumi, utawala bora, misingi, vitu kama hivyo ndo nagusa. Ndivyo nilivyolelewa navyo. Hii sasa ndio faida ya kulelewa na utawala bora, kwa nayaishi hayo maisha kimisingi hiyo. Ila kwa sababu tunakaa kwenye kuona danadana, kapiga tobo, tajiri kaleta mchezaji huyu wakati wa usajili, hatuwezi kukumbuka haya. Na mwanachama mwenye uthubutu wa kuhoji hili huwa anafungiwa. Ushahidi tosha, ushahidi tosha. Nimewahi ona mtu kama Agnes Simba, very good friend of mine, very good friend of mine, anahoji vitu vya msingi, anafungiwa kujihusisha na klabu yake. Dr. Mohamed amewaifungiwa na taasisi yake. Hawa ni wale ambao wanakuwa na maswali ya ziada. Ukiniuliza maswali magumu, hata mimi nyumbani kwangu pale sistaki familia ni watoto, sijui mama mtu anataka kuniuliza maswali magumu. Yani always, yani lazima nitabadilika. Swali, hakuna mtu mwenye utawala wake anapenda maswali magumu.
Tena akishajua hana uwezo wa kujibu hoja, inaweza katokea ugomvi mkubwa sana. Bas, hiyo sasa ni faida ya madhara ya kutokuwa na good governance. Mi tuulizane bila kutumia nguvu. Wewe Mavala, wewe Matole, wewe unayefuatilia Cawabe, tujibiane bila kutumia nguvu hapa. Kuna uongozi mzuri klabu ya Simba. Utaona rais anaitwa wa heshima, good kabisa, mabadiliko makubwa, ni moja kati ya watu ambao ni game changer wakubwa kwenye mpira wetu nchini. Nanyosha mikono juu, natoa dole mawili namna hii, safi kabisa kwenye investment, safi kabisa, lakini sio kwenye uongozi.
Kwenye investment, uwekezaji.
Naomba mnielewe. Kuwa na uwezo wa fedha kununua wachezaji bilioni milioni 99 5,000 milioni 5 na 8 sio kuwa kiongozi bora wa kuongoza taasisi ya mpira na kataa mpaka asubuhi mchana jeuri. Aje mtu hapa tujenge hoja. Ndio madhara yake. Matajiri wengi waliofanikiwa kwenye mpira wanaweka watu sahihi kwenye maeneo sahihi, alafu wanakaa pembeni. Inawezekana unataka saiko yako ambayo unaiamini ndio ikasimamie fedha zako ulizowekeza, na tiki box kubwa namna hii, wapeleke wakasomee hiyo taaluma weledi. So hizo ni athari ambazo zinatokana na hivyo, na haya yote kwa sababu mmesema kuna miaka mitatu mfululizo tunaziona zinatoka, alafu baadaye zinatoka. Je, unaweza kusema ni business strategy, well and good, kwamba mna rik story yenu alafu zinakuja mnauza, ni mpango wa kibiashara, which is sio mbaya. Watu huwa wanatumia hizo trick, mimi sizikatai, naweza zika work out na mambo yakaenda. Zimewahi kuwafanya wafanikiwe. Mafanikio ni maeneo gani? Cha kwanza, jezi kuwa na ubora, yani umadhubuti, material yale. Hapa naeleweka material madhubuti.
Yes, naelewa.
Hii wana muda mrefu wenzao wanafanikiwa sokoni.
Mauzo.
Eneo hili wenzao wamefanikiwa, wanaweza kawa wanauza kopi chache, nyie mnauza nyingi. Kwenye maisha ya mwanadamu kuna kitu kinaitwa quantity na quality.
Sawa kabisa.
Yani items nyingi mwenzio anazo chache, lakini ameziuza kwa bei kubwa, kwa uchache, kwa na incoming yake itakuwa nini? Kubwa. Hapa upande wa pili wamefanikiwa. Haya, uhitaji wa hiyo bidhaa, kwa sababu wewe ni solution. Ili mshabiki anunue jezi, kuna mapenzi alafu kuna raha, yani kuna burudani ndani yake. Huyu head to head anakubonda, kwa mshabiki wake atakuwa happy, hata kama ikiwa mbaya atakuwini. Haya ni mafanikio. Hapa naongelea biashara sasa, nimetoka kule. Kwa kuna vitu hivyo vitatu vya kuzingatia. Wewe na Singano, shule yenu ina wanafunzi 1000. Wewe na Singano shule yenu ina wanafunzi 1000. Mwisho wa mwaka mmefaulu wanafunzi 500. Shule ya Justin Kessy Kisokoro Kwinyo, mimi nyisi Mafudenge, mimi Kisokoro Kwinyo. Kisokoro Kwinyo ni shule yetu, tupo 100. Tumefaulu watoto 90. Tupo 100, tumefaulu watoto 90. Nyinyi mpo 1000, shule yenu imefaulisha watoto 500. Kwenye average shule ya nani imefaulisha watoto wengi?
Justin.
Justin ambaye watoto 90, 100 amefaulu 90.
Justin. 90.
Kwa asilimia 90 tumefaulu, nyinyi ni asilimia 50.
10 tu, 10 tu ndo wamefeli.
Kina nani hapo ngonga ngongele? Si nyinyi? Pale ndicho ambacho huwa kinafanyika mwisho wa biashara. Ndio maana unaweza kuambiwa siku moja mpaka jezi inauzwa 10,000.
Kama zimeshushwa. Watu wanunue nyingi.
Material bado demand sokoni, kwa sababu mafanikio yanaendelea. Yaani mtu anaona kutoka 45,000 Tunaenda kwenye Fudenge Day, sizitaji klabu. 45,000. Tunaenda kwenye Fudenge Day, sina 45,000, lakini ya mwaka jana 25,000 ipo. Atanunua anunui? Kwa sababu mwaka jana amenipa ubingwa huyu makombe matatu. Huyu ilikuwa 35,000, katoka kubondwa chuma mbili, ligi inaisha, hanipi ubingwa, imeshuka mpaka 10,000. Demand sokoni. Huyu akiuza moja, wewe inabidi uuze mbili. Huyu anakuwa anakuzidi 5,000, kauza moja, wewe una mbili, una 20,000. Quantity na quality. Nani aliyevujisha? Inawezekana sio hiyo au ndio hiyo. Kwa mujibu wa taarifa ya meneja wa habari na mawasiliano, inaonyesha kwamba inawezekana kuna mtu amelifanya hilo kwa sipokuwa na dhamira njema. Kwenye hizi taasisi hawa wanaofanya uzabuni wa jezi, kuna waajiriwa ambao wana mapenzi yao binafsi. Unakuta mule ndani kuna fudenge mule.
Yupo pale.
Yaani jezi ya Kisokoro Kwinyo, lakini yeye fudenge. Kwa bwana yale nimeziona huko. Na ile picha inawezekana simu ilikuwa nzuri. Mimi nakataliana na Ahmed Ally.
Kwa zile picha?
Inaweza, nisikize point yangu. Mule ni go down au store.
Store, yes.
Kwenye majora yale mabando yale makubwa makubwa, maburungutu, magunia au mabox. Kwa kuna giza. Huwezi kuweka mwanga simu pale kwenye flash. Ni tukio la kiwizi.
Watajua unapiga.
Kwa katoa mlio kwanza ule wa chwa wa simu ile. Kimya. Simu kwanza iko silent. Alafu katoa na mwanga wa simu. Kafanya nyui faster. Ni tukio la haraka sana kuhakikisha jambo lake linatimia. Kwa hiyo kutokuwa na simu yenye ubora, hapana. Yaani giza lile na imeonekana imesomeka. Ile simu kali sana, ina lenzi kali mno, chukua kwangu.
Kosi mkali ile.
Yaani ile simu kali na ina lenzi kali, chukua kwangu. Sema giza la go down na katoa flash ili isionekane anachokifanya.
Ikapigwa chapa.
Hakuna good governance. Yaani yule mfanyakazi hajamilikishwa, hajapewa ownership, kujiona ni sio, hajatengenezwa kuwa loyal. Ile loyalty haipo. Kwa sababu anafanya kazi kama mtwana. Kwa hiyo ndo revenge yake ukikosa good governance. Kwa hiyo inaweza ikawa sio tatizo kuliko Simba peke yake, mpaka kule kwa mzabuni. Mbona za Yanga haziliki? Wanaishi vipi na wafanyakazi wao? Wako happy? Katoka Senzo tulisikia neno. Katoka Haji Sunday Manara tulisikia maneno kede wa kede, 700,000, sijui mimi 700,000 nimelipwa 2004. Mwaka 2004. Haji Sunday Manara alivyo mkubwa vile anatoka hadharani analalamika alipo 700,000. Wewe kushtuka?
Alishtuka.
Wadogo zangu huko nyuma hamkushtuka? Kwa ukubwa wa Haji Sunday Manara alivyokuwa akiiaminisha Simba kwamba hata aje Barcelona, AC Milan, Real Madrid, Simba dude kubwa. Alishawishi viongozi, kina mama, watu wa kawaida wakaona mpira wa miguu ni jambo la kitaifa hivi. Katoka analia mtoto wa kiume hadharani. Yale ni kuto kumfanya mtu kuwa na mazingira ya kuona pale ni nyumbani kwake. Ndio maana mtu akitoka anakuwa adui. Good governance. Matokeo yake yale. Ndio huyu mfanyakazi akasema mbwa hawa. Mimi nambebesha migunia hii.
Ngoja nifanye mambo.
Yeah.
Kama jezi sizo, Jeruti anapaswa kuchukua hatua. Kama mzigo unatoka hadharani just
Kuchukulia hatua nani sasa?
Sawa leo.
Yeye adili na wafanyakazi wake anawalipa. Yaani mfanyakazi unamlipa vizuri, rafiki yako anaweza kufanyia unyama ule. Wewe siri za Mjini FM mimi nishakuletea. Wewe ushasikia mimi nazungumzia Mjini FM hapa?
Hapana.
Nipo comfortable kwa SK. Wewe Justin huyu ndo Justin yule. Unavyoniona huko Insta sasa hivi ndo Justin yule. Wewe nimeng'aa.
Bosi akiwa rafiki huwezi kumzungua. Yes.
Justin, tukiachana na hilo, muda wetu ni mchache sana. Tuangalie taarifa ya Clement Mzize kusalia Jangwani. Inasemekana kijana akaamua ni bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani.
Yale yale. Yale yale anaikataa milioni 100, anabakia na milioni 35 mshahara. Unaishi na kuichukia hiyo hela kwenye mazingira gani? Are you happy? Do you have chance to play? Kwa sababu mchezaji kuna thamani alafu kuna career yake. Nani anamthibitishia Mzize hapa anaenda kuwa kikosi cha kwanza Al Masry?
Jibu ni
Nani anatuhakikishia hapa Mzize anaenda kuwa mfalme Qatar? Priority kwanza wale wa Qatar, kwa sababu Qatar ndo kwanza nao wanajitafuta ulimwenguni kama ilivyo sisi hapa. Shabalala umepita wageni pale mpaka wanakimbia. Kagoma Yusufu kaja MVP kutoka Nigeria, Okejepha.
karondoka hapa.
Lakini priority yetu ni Kagoma kutoka hapo mkoa wa Singida mwaka jana. Mtoto kutoka Kigoma kuzaliwa. Kikosi cha kwanza Simba. Nadhani unaelewa priorities za taifa ni nini. Tunaijenga, lazima kuwe na misingi, na hii Waingereza wako nayo makini sana. Kabla ya mgeni kwanza home, tuambie yani huyu kwa nini atumiki huyu, ili marefa wasikuue. Yani shirikisho lile FA lile Football Association ya Uingereza inakuuliza yani, kwa nini tusimtumie huyu?
Mpaka tuchukue mgeni.
Tupe majawabu, tushawishi. We good baba?
Yes.
Twende nyingine. Mason Mount anacheza Manchester hapo. Na kukongoloka kwake kote yuko Manchester Mason Mount.
Ni uamuzi sahihi kwa mchezaji, lakini pia hata klabu ya Young Africans yenyewe pia imemulika kuona mbali sana. Kwa sababu pesa ambayo inasemekana kumbakisha imekuwa ni mshahara mzuri sana ambao Young Africans wamemboreshea na mchezaji
Kutoka milioni 15 mpaka milioni 35. Lugha unaongea nyumbani kwako, wamekutoa kutoka kuwa bodaboda mpaka sasa thamani yako bilioni 3, unaenda unapata signing fee milioni 500. Unajua ana mkataba wa miaka miwili. Wana mkataba wa miaka hii miwili. Ana mkataba na Yanga miaka hii miwili. Ili kuextend kusalia nchini, tunakupandishia mkataba wako kwa sababu umeimprove kiwango, bonus na milioni 500 mezani, dola 200,000, mshahara milioni 35 kutoka milioni 30, milioni 15 mwaka jana. Wewe ungebaki usingebaki?
Justin, tumeongea mengi sana.
Leo unamuona kila saa. Wewe ukae mbali na mkeo masiara nini?
Justin, tuweke nukta kwa leo. Natumai next time tutakuja kuweka mengi sana hadharani ya kimichezo. Kwa leo shukrani sana.
Barikiwe sana, mmetosheka eh?
Muda ni mchache.
Bana,
Muda
Mambo ni mengi.
hiki kipande msikikate, nitachunguza zote.
hatujatosheka, muda mchache.
Cawabe, Matole na wewe Mavala.
Sawa.
Wamekimbia, maswali yamewaishia. Good governance, leo nimetoa darasa leo la utawala bora.
Muda. Tumeenjoy darasa lako.
Tumeenjoy lakini muda ni mchache, mambo ni mengi.
Muda mimi nikiuongeza mnayo maswali?
Yapo.
Naomba niacheni bwana.